Ya kwamba Bwana, haya tunayoyaombea leo yatokee kwa utukufu wako. Baba, ninakushukuru katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na wote na tuseme amen. Amen. Mungu akubariki.
Askofu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Tumefurahi sana siku ya leo kwa ajili ya uwepo wako katika uzinduzi wa jengo hili ambalo limezinduliwa mahali hapa siku ya leo. Mchungaji na askofu, wewe kama mbeba maono na mkuu wa kanisa letu la TAG, una kipi cha kuzungumzia kutokana na uzinduzi huu ambao umeufanya siku ya leo?
Mimi kwangu leo ni furaha, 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 furaha. Leo tarehe 8 mwezi wa 11 2023 ni shangwe, ni shangwe, ni shangwe hapa Lake Victoria Bible College, kwa sababu tuliomba Mungu atende, Mungu amejibu maombi. Tulibisha Mungu afungue milango, Mungu amefungua milango. Tulitafuta Mungu aonekane katika maono haya ya ujenzi na upanuzi wa Lake Victoria Bible College, Mungu ameonekana. Kwa hiyo mimi ni shangwe, ni shangwe, ni shangwe. Na kama nilivyosema, tukiwekeza kwenye elimu ya watumishi na tukiwekeza kwenye elimu ya washirika, jambo la kwanza tutachochea mavuno, tutavuna kwa kasi, tutatekeleza agizo kuu kwa kasi. Jambo la pili, tukiwekeza kwenye elimu ya watumishi na elimu ya washirika, tutaweza kutunza mavuno. Tutaweza kutunza mavuno na kuyafanya mavuno yawe na mustakabali mwema. Unajua kuna kuvuna ni kitu kimoja, lakini usipokuwa na mkakati wa kutunza yale mavuno yanaweza yakaharibika. Kwa hiyo elimu inatuwezesha kutunza mavuno. Jambo la tatu, kuwekeza kwenye elimu ya watumishi na washirika wetu kunatuwezesha kulifanya kanisa letu kuwa imara na kuwa madhubuti. Kuwa imara na kuwa madhubuti. Haliyumbishwi, halitikiswi, haliyumbiyumbi, linabaki imara katika dhoruba zote, katika upepo zote, katika mawimbi yote. Watumishi wanabaki imara na kanisa linabaki imara, kwa sababu kweli inamweka mtu huru. Lakini jambo la nne, kuwekeza kwenye elimu na ya watumishi na washirika kunaliwezesha kanisa letu zuri sana la TAG kuwa na ubora ambao Mungu anautaka. Yaani ule ubora ni sura, mfano wa Yesu na matendo ya Yesu mwenyewe, sura na mfano wa matendo ya mitume. Kwa hiyo kanisa linakuwa bora, linakuwa imara, linakuwa bora kwa maana ya linapata linaweza kuabudu kwa kiwango ambacho Mungu anataka, lakini pia linaweza kuomba kwa kiwango kile ambacho Mungu anataka. Na pia elimu na kuwekeza katika elimu ya watumishi na washirika kunatuwezesha kuumba sura ya kanisa, kwamba kanisa liweje. Maana elimu ilivyo ndivyo kanisa litakavyokuwa, mafundisho yalivyo ndivyo kanisa litakavyokuwa. Kwa hiyo tunatengeneza sura ya kanisa, sura njema, sura bora ya kanisa. Na tunamshukuru Mungu kwamba elimu inachochea uamsho. Kwa hiyo sio tu sura bora, lakini tunachochea mafuriko ya umwagiko wa Roho Mtakatifu na uwepo wa nguvu za Mungu ndani ya kanisa. Sasa Mungu asifiwe. Leo katika safari hii ya kuimarisha elimu, katika safari hii ya kuimarisha elimu ya watumishi hapa Lake Victoria Bible College jijini Mwanza, tumepata jengo la ukumbi ambao unaweza ukatumika kama chapo, na ukumbi huu utakuwa ni mahali pa maombi, na ukumbi huu utakuwa ni mahali pa kuabudu, na ukumbi huu utakuwa pia ni mahali pa uamsho, na ukumbi huu utakuwa ni mahali ambapo maamuzi mengi ya kimkakati ya kitume Ya kuileta Lake Victoria kwa Yesu yatafanyika, na taifa la Tanzania litajengwa na kusonga mbele, na kanisa la TAG hatimaye litakuwa kiidadi, kiroho, kijiografia. Bwana asifiwe. Amen.
Amina. Mungu akubariki sana.
Amen. Amen. Ni shangwe, ni nderemo, ni vifijo na hoi hoi. Amina. Yeah, we can go.
Mkurugenzi mkuu wa idara ya uinjilisti Mchungaji Spea Mwaipopo anakutangazia kongamano kubwa la moto wa uamsho litakaloanza tarehe 20 hadi 25 mwezi wa 11 mwaka 2023. Kongamano hilo litafanyika CBC Dodoma. Wahusika wa kongamano hilo ni wainjilisti ngazi zote, viongozi wote wa idara ya uinjilisti, kanisa la mahali pamoja, section, jimbo na taifa. Ada kwa siku zote 4 ni shilingi 60,000 tu za Kitanzania. Nasi NYTV, kituo bora cha matangazo, tutakuwepo mbashara kabisa kukuletea tukio hilo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0753 47 49 97 au 0754 89 85 92. Moto wa uinjilisti uwake daima, usizimike daima. Tukutane Dodoma. Mkurugenzi mkuu wa idara ya muziki na uimbaji DMS Mchungaji Timothy Mwita anakutangazia kongamano kubwa la muziki na uimbaji litakalofanyika Novemba 14 hadi 17, 2023 katika ukumbi wa CBC Dodoma. Na wahusika wa kongamano hilo ni wana praise team wote, wanakwaya, waimbaji binafsi, wanamuziki, wapiga vyombo, watu wa media, mafundi mitambo na wadau wote wa DMS. Kauli mbiu inasema Be Ignited Again. Ada ya kongamano kwa siku zote 4 ni shilingi 50,000 tu za Kitanzania. Tukutane Dodoma.
Amekusudia kanisa la TAG maajabu. Bwana atafanya kitu cha pekee tokea. Nisikie makofi, nisikie makofi.
Idara ya Maombi Taifa Chingi Bandika Bandua. Ili usipitwe na kipindi hata kimoja, subscribe, weka notification. Fanya hivyo sasa ili usipitwe na mambo mazuri. Ni wapi? Ni NYTV. Kuna vipindi vingi vizuri kwa ajili yako. Saa ya Uamsho ni kipindi kimojawapo, lakini pia tuna kipindi kizuri cha mahusiano. Tutakuwa na walimu watakaotufundisha, watakaotusaidia kuganga mioyo yetu. Sio hivyo tu, tuna kipindi kizuri kinachoitwa Story na NYTV, kina mafundisho mazuri ndani yake, lakini pia tuna kipindi cha afya ya mwanao. Hapa tutazungumzia mambo yote ya afya za watoto mpaka watu wazima na tiba yake. Lakini kama haitoshi, kuna vipindi maalum vinakuja kwa umaalumu wake. Ni wapi? Ni NYTV. Huja subscribe, fanya hivyo sasa, weka notification. Kazi ya vipindi tuwa.